Alikwenda msikitini. Kumbuka yule binti ni mcha Mungu, hawezi acha kwenda msikitini. Ni kweli hakukaa sana, binti akaja. Siku mbili sasa zimekwisha kupita, binti hataki kupokea simu ya mheshimiwa, lakini pia na kazi amekwisha kuacha. I say, mwanaume kama Zali vile anamwona binti huyo hapo. I say,
high,
Hai, jina langu naitwa Aditya Roy Chowdhury.
চিনতে পারছো আমাকে?
Unanikumbuka? Binti kama vile amuoni. Piga zake ibada kamaliza. Naomba dakika moja tu. Huwezi kuondoka mpaka mimi nitakapomaliza kuongea na wewe. Binti anasepa ongei. Hivi unajifikiria wewe ni nani? Wewe ni Mungu? Eh? Tokea jana nimejaribu kupigia simu, nataka kuonana na wewe lakini sikuipata nafasi. Basi naomba msamaha. Nimeifunga mikono yangu namna hii, nahitaji msamaha kutoka kwako jamani. Naomba nisamee mimi. Silence. Umefunga ndoa mheshimiwa? Eti ndio. Safi sana.
আপনাদের
Hata kwenye ndoa yako kunakuwa kuna matatizo eh? Eh, unayafesi yani anayamaliza. Basi naomba tu mwambie na huyu binti jamani. Kwani mnaachanaga? Tuachane na muongea na mke wangu mambo yanaisha. Mwambie na huyu basi anisamee jamani. Turudi kama zamani. Isha nielewe muelewe na huyu mzee ni mtu mzima. Mimi ni binadamu nakosea. Mzee, wewe umekuja hapa kumwomba Mungu msamaha, hata nao unakosea vile vile. Basi naomba nami unisamee. Naomba msamaha kutoka kwako kwa sababu nakupenda.
বাস,
Upendo.
এটা আপনার মুখে।
Hili neno hata halikupendezei.
Mister Aditya,
Mr. Aditya Roy Chowdhury, hivi unajua chochote kuhusiana na hicho ambacho umekifanya ama unajua nini maana ya upendo?
আপনি জানতেন
Kama ungelikuwa unajua usingenitilia mimi mashaka.
আর বারণ
Ufahamu chochote kuhusiana na wewe kwenda kukutana na Akashi kumenifanya mimi kukutana na maumivu kiasi gani? Nitakwambia vile ambavyo ulikwenda kukutana na Akashi si jana.
আপনার চলে যাবার পর ওর body
Basi baada ya wewe kukutana naye Akashi mwili wake ukakataa kupokea dawa na masaa machache mbele akafa.
আর ঘন্টা খানেকের
Baada tu ya mtu mzima kutoka katika hodi ya Akashi, basi mwili ukakataa kupokea dawa, alafu pale pale masaa mengine mbele Akashi akafa kabisa.
এটা
Binti anasema mimi naamini wewe ndio umemuua Akashi, nilikwambia usiende ukaenda kabisa.
আকাশকে করেছে।
Masaa mawili mimi masaa 2 tu ya Akashi umeshindwa eh? Sasa sahau hayo masaa 2 ambayo yalikuwa ni ya Akashi unayapotea, yani yale masaa 24 sasa huwezi kuyapata tena. Wewe ulikuwa na masaa 22, basi hutayapata hata hayo masaa 22. Sasa hivi mimi na wewe basi kaaga mbali na mimi, kwa sababu wewe ndio ulioniulia Akashi wangu. Kwa nini uende katika hodi ya Akashi na baada ya kutoka ya kafa? Ni kitu gani ambacho ulimwambia? Ni usinizoege eti. Kaaga mbali na mimi mazima ara. Allah. Pumbavu. Mwanaume akalia sana, kaumia mno. Hakuna kitu kinauma rafiki yangu kama kuachwa. Yaani ukiona kwenye mahusiano yako ni aje Defemo anazingua, wewe anza kumtema rafiki yangu, utaumia sana. Lakini akikuacha, lakini si kwamba binti anapenda, binti naye anaumia vile vile, kwa sababu ni kweli anampenda sana huyu mwanaume, anampenda mno Mheshimiwa Mr. Adi. Lakini kwa nini huyu mtu akavunja makubaliano? Binti akalia sana, naye anaikosa furaha ya upendo wa moyo wake kwa sababu tu Akashi amekufa, na anasema kwamba aliyemuua Akashi ni mzee mkubwa Mr. Aditya Roy. Sasa mwanaume analia kwa sababu mbili. Nisikilize kwa makini. Mr. Aditya analia kwa sababu mbili. Kwanza kabisa, yeye ni sababu ya kifo cha Akashi, lakini pia anaikosa nafasi ya kuwa na binti. Yaani yale masaa 22 ambayo alikuwa anayo, basi binti kayachukua yote. Hey! Hana hata lisali moja sasa hivi. I say, hello. Mapenzi. Mapenzi. Acheni bana. Habari ya mapenzi? Ase, mwachieni aloumba. Hamnaga bingwa upendo wazee.
আকাশকে আমি মেরে ফেলেছি।
Mimi ndiye nilimuua Akashi.
কেন যে আমি তোকে যেতে বললাম?
Anasema lakini usingefanya hivyo kama mimi nisingekwambia uende kule hospitalini. Naogopa hata kukuangalia. Oh, hii ndua watu naye analia vile vile. Kumwona Aditya analia basi naye anaumia. Lakini binti mwenye roho ngumu, mwenye moyo baridi, yeye ndo ameshafanya maamuzi.
Ana uwezo wa kuyavumilia maumivu, rafiki yangu.
তুমি তা
Wako watu duniani wana uwezo wa kuvumilia maumivu. Oi. Yaani wana mioyo baridi, unajua.